Ya jana na leo. Kwa hiyo kwa ufupi nimewasikiliza shida za wafungwa na mahabusu. Kutokana na kuwasikiliza, nimeelekeza jumla ya kesi 72 zifutwe. Kati ya hizo kesi 10 ni akina mama na zilizobakia 62 ni wakina baba au wanaume. Kuna changamoto ambazo tumezibaini zitaendelea kufanyiwa kazi. Lakini niwaombe tu mwajulishe wa Tanzania, ni vizuri wakaendelea kutii sheria za nchi. Kuna wengine wameingia, unaongea nao unakuta kwamba wametumwa wafanye vitu fulani, wafanye fujo. Hebu tuachane na hayo. Nchi ni yetu sote, tujitahidi tufuate sheria. Tatizo kubwa nililolibaini, kuna kesi nyingi za mirungi, kesi nyingi za dawa za kulevya, na wengi wanatokea Tarakea, upande wa Kenya wanakuja wanawapatia huku, na wengine wanawaajiri vijana wa bodaboda kusafisha zile dawa. Wao bodaboda wakikamatwa, wao wanaendelea na shughuli zao, wanatafuta bodaboda wengine. Niwaombe bodaboda na vijana wengine mkoa wa Kilimanjaro waache kutumika kwenye dawa za kulevya, kwa sababu wanapokamatwa adhabu yake ni kifungo cha maisha mpaka miaka 20. Sasa wanapotelea mule ndani, watu wanaendelea kule nje. Sasa nimetoa maelekezo wale wote wanaowatuma hawa vijana wanaofanya hizi shughuli za bodaboda kusafisha dawa za kulevya watafutwe. Wakipatikana sasa hao ndo tuanze kushughulika nao. Chonde chonde, waambieni vijana wafanye kazi zinazostahili. Tusijiingize kwenye shughuli za dawa za kulevya. Tutapoteza nguvu kazi kwa kazi ambayo haitusaidii. Tuache bangi, tuache haya mambo mengine. Na kutokana na dawa za kulevya hizo, bangi, mirungi na hizi pombe zinazonywewa za kienyeji, watu wanajiingiza sana kwenye mauaji yasiyokuwa na maana. Wamegombana kidogo tu, chukua kisu kata, haistahili. Tuombe tu kila mtu amrudie Mwenyezi Mungu, alafu tukae kwa amani. Kuna swala la wahamiaji haramu. Niwaombe wale wote wanaosafirisha wahamiaji haramu wakawahifadhi, yeyote atakayebainika sisi tutashughulika naye. Mali zake kama umewahifadhi kwenye nyumba, hiyo nyumba sio yako tena. Hujawahifadhi kwenye nyumba, umewaweka sehemu fulani, hizo mali zako zote unazozipata kutokana na hiyo biashara yako tutazichukua, itakuwa mali ya serikali. Sasa ni vizuri watu wakajipima, waangalie madhara yanayotokana na usafirishaji haramu wa binadamu kwenye nchi, na kama yeye angekuwa ni mtoto wake angekubali mtoto wake asafirishwe kama anavyosafirisha watoto wengine. Niwaombe chonde chonde na wapelekeni taarifa, wakae vizuri na wajipange, na maelekezo yangu nitayatoa kwenye vyombo vya upelelezi. Hayo siwezi kuyasema hapa, lakini wao nitawapatia maelekezo kwa jinsi ninavyofahamu. Asante. Maamuzi. Sasa mengine sio lazima niyatoe kwenye public. Sasa kuna vigezo vingi vinavyotumika. Ukisoma kwenye katiba ibara ya 59 B kubwa imeweka pale vigezo ambavyo DPP anatakiwa afuate wakati anatekeleza majukumu yake. Ukisoma sheria ya taifa ya mashtaka, the National Prosecution Service Act, kuna vigezo pale vipo, ni ya kutenda haki, kuzuia matumizi mabaya ya utoaji haki na maslahi ya taifa. Hivi vigezo vitatu ni vya muhimu sana. Kwa hiyo kila uamuzi unaofanyika ndani ya ofisi unaofanya lazima yote anayazingatia. Kwa mfano, jana kulikuwa na mzee sana wa miaka mingi ambayo ukimwangalia tu kwa haraka haraka hawezi kustahili kuwa gerezani, lakini amefanya kosa. Si afya kwa taifa kuendelea kuwa na huyo mzee mle ndani, pamoja kwamba amefanya kosa. Na niwaombe watu watakapokuwa wanawaona huko nje, hata kama mnajua amefanya makosa, kwa maslahi ya nchi haitusaidii kwenda kukaa mle, ataleta madhara mengine kwa wengine waliomo mle kama ana ugonjwa. Sasa mengine, hebu wananchi watakapokuwa wanaona uamuzi umefanyika, wajue tumefanya uamuzi ule wa kuwalinda waliomo ndani na kuwalinda wao wenyewe walioko nje. Wakae nao vizuri, ni raia wa Tanzania, wengine wanatubu, wengine wanakuambia tumefanya, tunaomba msamaha. Basi kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Tanzania, kwa sababu nafanya kazi hizi kwa niaba ya Tanzania, msamaha ule wa ubebe. Na kwa sababu najua hao wengine wamecooperate, kuna vitu ambavyo tunajua tunavifanya, watusaidie.